Msimamo wa baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya kwamba eneo hilo litakuwa na mgombea wa urais mwaka ujao. Kiunjuri anasema kwa sasa la muhimu ni eneo hilo kupata kiongozi atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta. Baadhi ya magavana na viongozi kadhaa walikutana katika kaunti ya Nyeri na kuafikiana kwamba eneo hilo litakuwa na mgombea wa urais mwaka ujao.
As a community, we have the highest number of votes. We have a huge block which cannot be ignored. Number two is that we are not requesting for deputy presidency from anybody. It is those who feel that our vote is important for them to come look for us. Number three is that there is no way you can be able to dictate this is the person to become your deputy president, because the people of Mount Kenya are also listening. They know their leaders. They will be able to say, you can do an opinion poll across Mount Kenya region. And I believe that whoever is running for president in this country, they have intelligence, they have a capacity to do research, to know who is the most popular person from Mount Kenya region. Uongozi kutoka kwa Mungu. Yule atakuwa amebarikiwa na Mungu, kama ni Ruto, kama ni mwingine, basi huyo ndiye atakuwa kiongozi wa Kenya. Tena huwezi kataza watu kukaa chini na kuwekelea akili zao kwa meza, kwa sababu unajua akili ni kama taa, yeah? Na taa, kila taa iko na mwangozo wake, ina mwangaza tofauti na ile ingine. Kwa hivyo kama yao inaangaza kwa njia hiyo, basi wabarikiwe. Lakini sisi kama TSP msimamo wetu ni ule ule, tutaendelea kujenga chama na tutaketi sisi kwenye wale ambayo watakuwa wanatafuta viti, tuketi pamoja tujadiliane.
Tukiachana na hayo, mtazamaji.